Wananguru. Halo, halo, halo. Ya, basi tunaendelea kuomba waimbaji tafadhali, msafara wetu uko karibu. Na tunakuja wamekaa vizuri kabisa kwa ajili ya sherehe. Ya, ninaona mambo makubwa hapa. Kuna vitu ambavyo nikivitazama ninaona liko jeshi kabisa hapa linakuja vizuri. Kwa hiyo kila mmoja akae vizuri.
Kiongozwa na hiyo brass band inapendeza sana. Brass band kutoka shule ya msingi Leaders. Naam, hakika inapendeza sana, inapendeza, inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema amina, sema amina kwa mgeni rasmi. Na mgeni rasmi anashuka sasa, tayari kwa kuingia ukumbini kabisa.
Wageni rasmi wanakuja vizuri, naendelea vizuri na imekuwa ni baraka mkubwa sana.
Wapokezi ndio
Kama tunavyoona wageni rasmi wakiwa wanavishwa ni familia hii, vijana wako vizuri kabisa wakiwavisha scarf viongozi na ukikatwa tutasema amina. Tayari mgeni rasmi anakata utepe.
anakata utepe sasa.
Utepe unashikwa vizuri kabisa. Moja, mbili, unakata utepe tatu, amina.
Amen, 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 amen.
Safi kabisa. Safi kabisa. Mgeni rasmi anaingia, anakaribishwa vizuri kabisa na utasalimiana na askofu hapa, tayari kuingia vizuri kabisa.
Tayari sasa mgeni rasmi anaingia. Na tunao wageni rasmi wengi kwa kadri inavyowezekana, na tayari wote wanaingia, wanasalimiana na viongozi hapo mbele. Pasta, inaonekana watu wanashangaa,
Kwa kweli haya mambo si ya kawaida, ila wageni rasmi ni Waadventista wa Sabato, wako hapa vizuri kabisa, wanapokewa vizuri na viongozi wetu na anapunga mkono namna hiyo.
kama mambo sio ya kawaida. Ni washiriki wetu leo, ni wageni rasmi katika tukio hili kubwa kabisa
Drone zinachukua matukio vizuri kabisa, na zoezi linalofuata ni kwenda kusaini. Baada ya hapo atakwenda kukagua mradi kama tunavyoona. Asante sana, kama tunavyoona, na vijana ninaona wako tayari kwa ajili ya kukaguliwa na kutoa heshima, na tunavyoona vijana wa Red Club
na NGBF. Kabla ya kwenda kukagua mradi, mgeni rasmi anakwenda kukagua gwaride la vijana kutoka Migas. Ndio tukio linaloendelea sasa hapa mbele yetu.
Tunavyoona hapa wageni wetu wako vizuri,